Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wa Islamu, kwanza sina budi nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa muda mchache, naomba mnisikilize. Muda mchache huu, kwanza nataka niwapongeze hawa vijana. Walikuwa wakija hapa wakiimba nashidi zao. Mwenyezi Mungu awape makuzi yaliyokuwa mema, awajalie katika umri wao, na mwisho awape umri uliokuwa mwema. Jambo la pili, nataka niwaombe wote wananiangalia sasa hivi, ili nataka kuliongelea. Mmeona hizi nashidi zilikuwa zinasomwa hapa, hizi haziwezi kupatikana kama nchi haina amani. Nchi ikiwa na amani ndio tunapata vitu kama hivi. Tukikosa amani, vitu kama hivi hatuwezi kuvipata. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani katika nchi yetu. Semeni amin. Mwisho, mimi nimesimamishwa hapa kuja kufanya kazi moja, kuja kuwaunga mkono hawa vijana walioanzisha inashidi kwa ajili ya vijana wetu. Na vile vile nimeambiwa kuna CD pamoja na kitabu kwa ajili ya kupelekewa Rais wa Zanzibar, ambayo mimi nitaikabidhi kwa mgeni mwalikwa. Alafu kutakuwepo na CD 6. Hizo CD 6 mimi nitazinadi, nataka zinunuliwe kwa hela ninayotaka mimi. Yaani hela ninayotaka mimi ndiye zinunuliwe hizi CD. Na kila atakayetoka akaja akanunua CD, tunamuomba ya Rabbi ampe umri, ampe maisha marefu na mfanye wepesi katika maisha yake. Tuseme amin. Mbona sisikii? Tuseme amin. Tuseme amin. Na mwisho kabisa, nimemuona mdogo wangu hapa, mwanangu, na huyu ndio atakuja kunifungulia, Mardhiya, Salum Mardhiya. Kijana huyu ni tunu kwa Zanzibar. Nilianza kumbeba mimi, tunatangaza dini ya Allah akiwa na miaka 5. Miaka 5 tunaenda vijijini. Bwana, manake mimi toka nimeanza kuhubiri nina miaka 37. Kwa hiyo nianza kumbeba, huyu ni tunu huyu kijana. Dua zake, kuna sehemu tulikwenda tukawa tunafanya dua, mimi nikawa na mshangao huyu mtoto bado mdogo, na yeye ndio atanifungulia DVD hapa. DVD moja, we Mardhiya, najua bei nitayokuambia ndio uje kununua hapa. Unataka unanunua, hutaki utanunua. Tabir. Na wengine mpo hapo hapa, nikikuinua hapa nikikwambia njoo, unakuja kununua, kwa sababu nikikupoint najua hela unayo. Alafu na nyinyi mliokaa huko, kina dada, kina mama, mashehe, nitakuiteni kila mmoja wenu, tutatumia dakika 10 tu kuleta mchango wake hapa. Nitaanzia wenye laki, laki mbili, 50,000, 60, mwisho kabisa kima cha chini 10,000, 5,000. Alafu nitateremka na wa 1,000, 1,000, ili kila mmoja, inawezekana mahudhurio uliyoyafanya hapa, inawezekana yakawa mahudhurio yako ya mwisho mwakani hutoyaona, utakuwa umeenda akhera. Inawezekana, haiwezekani? Akhera, akhera. Mtume anaambiwa innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni maiti na hao wote wanayekufuata, inna lillahi. Sasa nataka nifanye kazi kwanza ya kumkabidhi mgeni mheshimiwa mzee wangu Kaka yangu, nakupenda kwa ajili ya Allah. Mimi huwa nakuona tu kwenye TV na nini. Leo tumekutana live na leo nijue mimi ndio Sheikh Mazinge. Nishafanya kazi ya kutangaza dini, nishaingiza watu kwenye dini ya Allah zaidi ya milioni. Nimeanza kutangaza kazi ya Allah mwaka 1984. Kwa hiyo leo nimefurahi kukuona. Yaani nikisema nilete watu waliosilimu ni kijiji kizima. Na leo iwe sababu ya ninyi kunipa dua yenu. Semeni inshallah. Fahari ya Waislamu. Niombe Mheshimiwa upande jukwani hapa tukukabidhi CD pamoja na kitabu, umpelekee Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi, kijana ambaye toka nimeanza kumjua sijawahi kusikia kashfa yake, sijawahi. Na Mwenyezi Mungu ampe afya, awaongoze wa Zanzibar kwa hekima. Semeni amin. Na ampe umri na ampe mwisho mwema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe Sheikh wangu, njoo upokee zawadi kwa ajili ya wa vijana ili niweze kumaliza kazi inshallah.
Ewe kaka yangu wajidhalilisha, kuomba na kutamani vya watu hutaki kujishughulisha, unajitoa thamani. Ewe kaka yangu wajidhalilisha, kuomba na kutamani vya watu hutaki kujishughulisha, unajitoa thamani. Shababi kijana, una nguvu zako, umwe uko twaibu, unaupoteza bure utu wako na kujitia aibu. Shababi kijana, una nguvu zako, umwe uko twaibu, unaupoteza bure utu wako na kujitia aibu. Kwenda ukiomba ndiyo nyendo zako, na wala huwa.
Inshallah sasa hivi niingie katika kazi, nimeshamkabidhi. Na hizo tunaomba umpelekee rais wetu akaone kazi za hawa vijana. Na iko siku tunataka awaite na yeye atoe mchango wao kwa hawa vijana waliosoma nashidi hapa. Tuseme amin. Inshallah sasa hivi naingia kwenye ziko ngapi? Ziko 5. DVD ziko 5 na vitabu 5. Nikuombe mdogo wangu Maridhia, wewe unifungulie kwa kununua DVD moja kwa shilingi 200,000. Takbir! Naomba ununue kwa shilingi 200,000 CD hii ikafanye kazi kuwatangaza hawa vijana inshallah. Takbir! Yeye mwenyewe anasema anaongeza 100,000, 300,000. Inshallah amenikabidhi shilingi 300,000. Mwenyezi Mungu akupe umri na akupe afya. Semeni amin. Naam, naam. Takbir! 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 Nikuombe Sheikh Hassan Murtaz Jamal uje hapa. Njoo hapa, nimekuona, njoo hapa. Bei ya CD natangaza mimi. Hamna kupinga, mimi ndo natangaza.
Nanunua kwa mkopo.
Naam.
Mimi nitanunua kwa mkopo, sinunui kwa kesh.
Takbir. Njoo basi shekhe utangaze mwenyewe kwa mkopo unanunua shilingi ngapi?
Tangaza wewe, sio tangaza.
Mimi siwezi kutangaza. Shekhe ananunua DVD kwa 100,000. Takbir. Inshallah.
Inshallah naomba apatikane kijana mmoja ambaye anajua hiki anachokifanya hapa ni kwa ajili ya Allah, na kuwatangaza vijana hawa atapata malipo mbele ya Allah. Iko siku moja ataiacha dunia kwenda kwa Allah, na pesa atakayoitoa basi ajua ametoka kumpa Allah. Naomba kijana mmoja aje kununua hii CD. Unakuja je? Takbir. Ni Ustadh Karama. Karama. Hawa wote vijana wangu hawa. Vijana wangu wa mashallah. Lakini uzuri wao wamejaliwa hawa sasa hivi alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akupeni afya. Karama mwenyewe anatangaza, mwenyewe nampa mic mumsikize, ananunua DVD kwa shilingi ngapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa tuko katika kipindi cha Zanzibar TV na Sheikh Salum Mardhia, kwa kuwa yeye kanunua DVD kwa 300,000 na mimi nitanunua kwa 300,000 inshallah.
Takbir! Takbir! Anasema 300,000 kwa kwenye simu, naomba unitolee sasa hivi usije ukasahau. Maana wanadamu tumeumbiwa kusahau. Na CD yako hii hapa Karama. CD yako hii hapa. Jamani, mimi sinunui CD kwa sababu sina hela. Kama kuna mtu atanichangia nitanunua inshallah. Na kitabu hii hapa Karama, na kitabu kimoja inshallah. Kama kuna mtu huko tena mwingine ananiletea taarifa, nataka kumaliza. Kama kuna mtu yuko mwingine anipe taarifa ananunua CD kwa shilingi ngapi kabla sijanadi. Takbir. Rafiki yangu maskini, tangaza mwenyewe. Mwenyewe tangaza mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi natangaza kuchangia 100,000.
Takbir. Ananunua CD kwa 100,000. Mpe na kitabu chake. Zimebaki ngapi? Rajai. Wewe Rajai unajificha. Huyu kijana alikwenda kusoma Qur'ani. Huyu alikwenda Irani kusoma Qur'ani. Ndiyo Muislamu wa kwanza duniani kupewa tuzo kwa sauti nzuri duniani. Takbir. Rajai. Mimi nitaka kushangaa Rajai, kwa nini unajificha jificha? Shika cheni, si nikaweka mfukoni nikajua yangu. Rajai, naam, kidume wa Allah. Utatangaza mwenyewe. Mwenyewe. Tangaza mdogo wangu, mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah na mimi nitainunua kwa shilingi 100,000.
Takbir. Haya shekhe. Swalehe Alhinani wa Firdaus. Wewe kumbe upo rafiki yangu, mdogo wangu huyu naye. Wewe ulijificha wapi? Wewe hela unayo. Sema unanunua CD kwa shilingi ngapi?
Mimi Ustaz Mazinge nitanunua CD kwa Ikhlas 3
Takbir.
na nitaongeza 100,000.
Takbir. Amenunua CD kwa glasi 3 na amenipa kimoja. Inshallah CD atakupa yetu. Mimi kazi niliyopewa hapa nimemaliza. Nimemaliza, sasa nikuombeni. Kuna mzungu yuko nje anataka CD, lakini tutaonana naye nje. Sasa nakuja kwenu. Hapa nataka nitumie dakika 5 tu. Nakuja kwenu.
Nataka nipate katika ukumbi huu nipate watu 20 mpaka 35 wampe Allah 20,000. Hiyo 20,000 uliyekuwa nayo sio yako, ya Allah. Wachangieni watoto hawa na hawa wanayowafundisha. Wajue watoto kumbe tukifanya hivi kunatokea hili, wanapata juhudi. Kwa hiyo naomba nipate watu 20 mpaka 35 wenye 20,000. Una 10,000 yako, njoo hapa ili nimalize, tufanye dua, tumruhusu mheshimiwa aende akapumzike inshallah. Nani anatuanzia? Huko njoo kaka yangu, njoo. Naomba nipate watu 30, una 20,000 yote. Wewe hapa haraka kaka yangu. Karama ameanza. Karama ananipa tena 20,000. Takbiri wa kwanza huyu. Kaka yangu huyu wa pili. Takbiri. Kaka yangu wa tatu. Tufanye haraka. Ndio namaliza mimi. Kaka yangu wa tatu. Wa nne anatoka wapi? Fanya haraka mdogo wangu. Fanya haraka. Kaka yangu wa nne. Kaka yangu wa tano. Wa sita. Rajai, Rajai njoo, Rajai. Rajai njoo. Wa sita. Maridhia. Hela bado unayo, njoo. Maridhia njoo, njoo Maridhia, njoo Maridhia. Kabisa kabisa. Maridhia mimi nakujua. Asante kaka yangu. Huyu wa saba, Maridhia. Maridhia wa nane. Sheikh Yusufu Abdi, nimekuona. Sheikh Yusufu Abdi, nimekuona. Asante. Asante kaka yangu. Asante kaka yangu. Naomba nipate kila mwenye 10,000 yake. Simama lete. Kila mwenye 10,000 yake. Simama lete. Nataka nimkabidhi mwendeshaji ili tumalize. Kila mwenye 10,000 yake asimame kuchangia, kuwachangia hawa wanayefanya kazi. Inshallah mdogo wangu, nimekuona mdogo wangu. Mashallah, Mwenyezi Mungu akupe afya, Mwenyezi Mungu akupe uzima. Kina mama sijaona hata mmoja. Nileteeni nikuombeeni dua, Mwenyezi Mungu akupeni nyingi sana. Kabisa kabisa. Asante. Inshallah. Shekhe, hiki ndio kilichopatikana. Nimeambiwa Sheikh Khalid, asante. Napokea mimi ndio napokea. Mimi napokea. Inshallah. Nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asante dada yangu. Njoo mwanangu. Wakati unapiga vitu hapa nilikuwa mimi naumia. Mwenyezi Mungu akukuze mwanangu. Alhamdulillah. Inshallah. Inshallah. Inshallah niombe sasa hivi niwafanyie dua hawa waliyetoa, kisha nifanye dua kwa ajili ya nchi ya Zanzibar. Kwa ufupi tu, Mwenyezi Mungu ajalie nchi hii iwe na utulivu na amani na salama. Semeni amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabr. Ya Rabbi, jalia nchi yetu ya Zanzibar iwe na amani na salama. Wajalie viongozi wote ya Rabbi, uwape umri na waendeshe wananchi kwa Zanzibar kwa amani na salama. Tunakuomba Mola wetu, wajalie watoto hawa waliyetufikishia, Mwenyezi Mungu uwakuze na uwape afya. Na mwisho ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho uliyekuwa mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.